Uchaguzi wa mwakani nashinda.
Hauwezi kushinda.
Na mimi nataka nichukue dola.
Labda vidola na mpaka kiredio aruhusu.
Ukiwa uchaguzi wa haki,
Hata ukiwa wa huku wa ushindi.
Kwanza miradi hujamalizia.
Miradi. Sasa unanipa mitano tena namalizia, na mimi kwa hasira simalizi miradi tu mpaka nani Bongo Trending wote.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa hiki chama.
Wewe huwezi kuwa mwenyekiti, huwezi. Demokrasia hii huwezi.
Mheshimiwa Tobo,
Huwezi. Siwezi kuruhusu.
Msigombane bwana, ni ndugu.
Siwezi kuruhusu demokrasia hii. I know democracy. No.
Eti Mheshimiwa nani? Mwanaume huru Wembo. Mbona hamuelewani? Eti. Mbona hamuelewani tena? Nyie ni ndugu bwana, msigombane.
Kweli?
Elewaneni bwana.
Achia chama.
Siachii.
Sikia, mpe hata Baleke au nani Mzize, sio lazima chama. Sima bwana kumwachia chama yupo Yanga sasa hivi.
Vipi?
Hapo. Imekuwaje hapo? Nani, elewaneni bwana, shikaneni hata mikono. Mnagombana tena.
Tusigombane, sisi pamoja.
Hivi kwa sasa hivi unaonaje tukianzia
Nani tufanye maandamano
maana ya Ubungo?
Au Mwenge?
Kama napigiwa simu hapo.
Tuanzie Ubungo. Tuanzie, yani maandamano tuanzie Ubungo ili tuje kutokea Mwenge.
Halo Brigadia. Umesema unafanya usafi leo unaanzia Mwenge? Jesus! Shida.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo. Barabu, jambo kijana.
Bwana, naendelea vizuri.
Ndio. Karibu sana.
Asante.
Wenzako wako wapi?
Bwana, mambo yameenda sawa, lakini kuna dharura nikaona nipite mimi.
Ndio. Karibu sana kijana.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu, usiogope.
Hapa ni kwenu, jisikie uko nyumbani.
Nijisikie niko nyumbani.
Ndio. Karibu sana.
Aya. Basi mzee Mwakalini si ushaongea sana.
What?
Mimi acha niseme ukweli, huyu mzuri kuliko binti yako. Amenona hivi, angekuwa ni ng'ombe, ni kama ng'ombe ambaye amechanjwa vizuri, hana kimeta wala busela. Na kama ni bucha huyu ningemweka buchani kwangu, siuzi na mla mwenyewe. Iye wazee mtakufa na kisukari, mizigo tuachieni hiyo.
Chumbani chini ya uvungu kuna gobori. Naomba kaniletee.
God hapa sio kukaa.
Ramu, unanisaliti?
Huh?
Ramu, hivi nilichokisikia ni kweli? Wewe kutoka na mama mtu mzima, si anakuzaa huyu jamani?
We binti, naomba unisikize kwa makini.
God have mercy upon us.
Yes, boy wangu. Kuna nini tena hapa?
Mama, shikamoo.
Wewe hapo hapo tena ukome.
God have mercy upon us.
Nilikuzaa lini? Ijumaa, Jumamosi, mchana, jioni. Mshangazi kama wewe nitakutolea wapi? Mimi mtoto wa 2000 sijazaa. Usinichie mikosi. Ehe, mpenzi wangu, mkalia hiyo mtoto mzuri mrembo, twende ndani nikakupe surprise.
Kam, mikosi gani hii jamani? Una laana we kaka.
Sasa mimi ndo ananipaga hela hawa.
Najuta kutembea na vijana wa Tabata.
Na yeye anajuta kutembea na wanawake wa Sinza. Alo, UTI huyo.
Hizi natoa hela, wewe usome unamjia na mimba, si ndio? Twende. Yaani twende kwa mpumbavu alikupa mimba. Ndio utajua mimi ni nani. Watu wanasomesha watu kwa hela nyingi alafu unapata mimba. Hey. Twende.
Wapi? Eh?
Baba subiri kwanza, subiri.
Wewe. Unajua mpumbavu sipendi. Yaani niambie wapi hapo kuna nyumba?
Anakaa hapa hapa huyu hapa. Baby.
Jesus!
Hey!
Mimba. Mheshimiwa. Nani namsalimia? Ah, huyo mkwe wangu hana shida. Mkwe. Sasa hivi. Mimi ndo baba yake. Wewe ndo umempa mimba wewe. Safi, hongera. Mwanangu. Mimi nafikiri ni hata maji ya kunywa namna kwa maji kidogo sina lolote. Dada. Dada. Hey, hey, hey. Vipi? Kwa nini unalia? Eh?
Hapana kaka,
Ah, nisikilize basi. Mimi siwezi kuruhusu msichana mzuri kama wewe unalia afu mimi nipo. Niambie shida nini? Hey,
hapana kaka, hapana.
nisikilize sawa. Wewe nisikilize mimi. Sawa. Mimi binadamu. Alafu ni gentleman by the way. Siwezi kuruhusu msichana mzuri kama wewe una matatizo unalia afu mimi nipo. Wewe niambie shida nini?
Hapana kaka, siwezi kuambia, utanisamehe.
Hey, nisikilize basi. Ona. Sawa. Wewe niambie shida nini? Be free, niambie.
Sawa kaka, nitakwambia. Mi hapo unaponiona na siku 2 sijala. Pia baba mwenye nyumba anadai milioni 2 kwa ajili ya kodi. Alafu mamangu amelazwa yuko hospitali, anatakiwa milioni 5 kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Kwa hiyo kakangu, ukinisaidia mimi nitashukuru sana.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.